Waqad sahha an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na imesikia kwa mtume amesema, la yakhluwanna rajulun bimra'a illa wa ma'aha dhu mahrim, asikae chemba mwanamke na mwanamke isipokuwa pamoja nao hao awe nani, kuna maharimu yao. Wala tusafiru almar'a, wala asisafiri mwanamke illa ma'a dhi mahrim, isipokuwa pamoja na mahrim yake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema mtume, la yakhluwanna rajulun bimra'a illa kana thalithuhuma ash-shaytan, hawezi kukaa chemba mwanamume na mwanamke isipokuwa watatu anakuwa nani? Shetani. Hata kama unamhifadhisha Qur'an, yani wewe si shehe wako unamhifadhisha Qur'an, yani chumbani mwenyewe, yani katika tuseme chumbani, katika darsa, sehemu ya darsa, yani uko wewe na mwanamke unamhifadhisha Qur'an, basi ujue watatu wenu ni nani? Shetani. Shetani, yani bitaakid kabisa. Na majanga mingi yanapatikana pia vile katika njia hizo, yani watu kuona kwamba wao wakishakuwa katika mihimili ya kusomeshana inawezekana ikakaa wakakaa chini. La, hii ni am, usio uwe unamsomesha au wewe lazima unatakana mambo yawe wazi mbele ya wanawake wenziwe, someshe mbele ya wanawake wenziwe na mambo mengine na kadhalika. Kuna sura nyingine mpya sasa hivi imeenea ya kukaa chemba ambayo ni nini? Simu. Kuna baadhi ya watu hujitia vigurupu vya WhatsApp, akaeka wanawake akajiweka yeye, alafu akaanza mmoja mmoja, vipi, ushaolewa? Ushaolewa wewe? Sasa wewe umekuwa mshenga au umekuwa shekhe? Maana kuna farku baina mshenga na shekhe, au sio? Hizi zote ni nini? Kwa sababu watu wana ile khalwa ambayo ni khalwa ya khatira sasa hivi ya simu, watu kuchukua namba za wanawake, watu kuchukua haya mambo yote yanasababisha fitna. Ni mambo ambayo ya kujitahadhari, haitakikani kufanya hayo mambo. Yaani haya mambo tunazungumza kwa sababu balwa, tunaweza kusema ammat bihi balwa, yani limeenea balaa katika hayo mambo, karibuni kila sehemu na unayakuta hayo mambo. Kwa hiyo watu wanatakana yule mtu ambaye anaheshimu nafasi yake na anaheshimu dini yake, basi awe makini katika hilo jambo.